Ukiangalia hapo kwa mbele kumeandikwa buku 5 inatosha, faidika zaidi.
Inatosha zaidi.
Kirefu cha Jatu ni neno moja tu, tunakwambia jenga afya, tokomeza umaskini.
Jenga afya, tokomeza umasikini.
Kwa nini tuko hapa?
Kwanza kabisa mimi ningependa niwasalimu, najua mko vyema kabisa mkiwa mnaendelea kungojea burudani nyingine nyingi ambazo zitakuja hapa kwa ajili yenu, si ndio? Mimi ningependa kuambia kwa nini tuko hapa. Tuko hapa kwa sababu ya buku 5 tu inatosha katika masuala mazima ya hisa.
Inatosha.
Kama nilivyosema pale nyuma, kuna neno limeandikwa Jatu PLC. Nataka kufahamu Jatu PLC ni nini? Ni kampuni ya umma ambayo inajihusisha na masuala mazima ya kilimo cha kisasa, viwanda, masoko, mikopo, lakini kubwa zaidi imetuleta ni kuhusiana na hisa za buku 5 tu inatosha, si ndio? Kama tunavyosema jenga afya tokomeza umasikini, tunamaanisha kwa buku 5 tu unajiuliza, jamani, sasa huo umasikini mimi nautokomeza vipi jamani? Unatokomeza kwa 500 yako unajipatia hisa moja, lakini kwa buku 5 unajipatia hisa 10. Na kama ilivyo hisa ni dhamana, lakini pia ni umiliki. Ukiwa na hisa ni kama vile umemiliki nyumba, ukiwa na hisa ni kama vile umemiliki kitu chochote kile ambacho wewe unaenda dukani kukichukua kinakuwa ni mali yako, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ukimiliki hisa za kampuni hii inamaanisha kwamba na wewe ni mmoja kati ya wale wengi ambao wanaendelea kumiliki kampuni hii. Moja kwa moja ningependa kuambia faida ambazo zinapatikana kwa kutumia hiyo 5,000 yako tu ya mfukoni. Tunaona mwanamama katunzwa sana hapa, katunzwa sana.
Ametunzwa pale. Anaenda kuongeza? Anaongeza.
Hisa, masuala ya hisa hapa, si ndio?
Sawa, ndio.
Basi mimi niwape faida tu chache ambazo zinapatikana katika hiyo buku 5 yako.
Faida ya kwanza.
Kabisa, faida ya kwanza ambayo unaipata ukiwekeza ndani ya kampuni ya Jatu PLC, ukiwa na kile cheti ambacho kinakuonyesha kwamba wewe ni mmiliki mmojawapo wa kampuni hii ya Jatu PLC, kile cheti chako tu kinaweza kukuingiza katika benki yoyote ile, ukaambia mimi nina shida ya mkopo, na ukapatiwa mkopo kwa kupitia hicho cheti tu.
Ndio. Okay, kama nimekuelewa tu ni kwamba kama wewe leo umenunua hisa za Jatu na ukawa mwanachama halisi kabisa wa Jatu na hisa zako za kutosha, au sio bwana, utapatiwa cheti.
Ndio. Ndio.
Kile cheti unaweza kwenda katika benki yoyote ile na ukapatiwa mkopo bila wasiwasi wowote.
No. Lakini pia ukiwa na buku 5 yako ukasema leo bwana, na wewe unahitaji kuwa mwanahisa wa kampuni ya Jatu PLC.
Ndio.
Ndani ya kampuni kuna masuala mengi ambayo yanafanyika kule, kuna kilimo, si ndio?
Kuna kilimo, sawa.
Kwa hiyo ukiwa na hisa zako au ukiwa mwanahisa wa kampuni ya Jatu PLC, unaweza ukapata mkopo wa kilimo pasina kuwa na riba yoyote.
Yaani kama nimeelewa hivi, kama wewe ni mwanachama alafu una hisa za Jatu, alafu unataka kulima, alafu huna kipato cha kwamba wewe unahitaji kulima eneo nalo, lakini unahitaji kulima labda kwa njia nyingine yoyote, pembejeo huna, lakini ukiwa na ile ni mwanachama wa Jatu PLC unaweza kupatiwa mkopo wa kilimo bila riba yoyote.
Ndio. Ndio. No. Ndio. Lakini kuna mwingine sasa hivi anajiuliza, sasa mimi hapo ninavyoambia buku 5 inatosha, mimi faida inaniingizia vipi?
Ndio
Tumesema faida ya kwanza, unaingia katika benki yoyote, unaambiwa unahitaji mkopo kwa kupitia kile kile cheti.
unapata.
Lakini faida nyingine ambayo unaipata ukiwa unamiliki cheti cha hisa kutoka kampuni ya Jatu PLC, bwana, kila mwisho wa mwaka lazima gawio liingie katika akaunti yako.
Yaani kama nimekuelewa ni kwamba kila mwisho wa mwaka kwa wewe ambao utakuwa ni mwanachama wa Jatu PLC, alafu una hisa zako, ukifika mwisho wa mwaka mwezi wa 12, au sio bwana, unapata gawio lako bila wasiwasi wowote.
Ndio. Naam.
Hiyo ni faida ya tatu pia.
Lakini faida nyingine ambayo unaipata ukiwa mwanahisa wa kampuni ya Jatu PLC, bwana, hisa hizi zinahamishika, namaanisha kwamba unaweza kumrithisha yoyote yule. Ukiona kwamba mimi hapa jamani, sasa hapa mimi nimekwama, sihitaji tena kuendelea, unaweza ukampa mwingine akaziendeleza na yeye akawa mmoja kati ya wale wengi ambao wanaendelea kunufaika.
Ndio. Kama nimekuelewa hivi ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo tunarithisha watoto wetu. Kwa mfano, unamrithisha mtoto wako nyumba kama umejenga, utamrithisha mtoto wako shamba au kiwanja kama unacho, lakini kama hauna na wewe ni mpangaji kama mimi nilivyopanga katika nyumba ya mama fulani huko Chanika.
Naam. Ni kweli? Ndio.
Sasa lakini nina hisa zangu Jatu.
Ndio.
Kwa hiyo watoto wangu ninaweza kuwarithisha hisa zile ambazo liko Jatu, au ndugu yangu, mdogo wangu, yeyote ambaye mimi nahisi kwamba nikimwachia urithi wangu huu, au sio bwana wa hisa, au sio, mambo yote yatakaa sawa kabisa. Kwa hiyo hisa zinahamishika.
Lakini pia nikupe faida nyingine ambayo inapatikana ukimiliki hisa za kampuni ya Jatu PLC kwa buku 5 tu, tunakwambia inatosha.
Ndio.
Unaweza ukawa wakala Sawa, wa bidhaa ambazo zinapatikana Jatu PLC. Ninaposema hivyo namaanisha kwa sababu kampuni yenyewe inajihusisha na masuala mazima ya kilimo, wana mashamba, si ndio, wanalima.
Ndio.
Baada ya hapo wana viwanda, kwamba mazao yakitoka shambani yanaingia viwandani, yanachakatwa, Zinabadilika, zinakuwa bidhaa.
Wanalima. Wana viwanda. Yanachakatuliwa, ndio. Sawa.
Sasa zile bidhaa ukishakuwa mwanahisa unaweza ukawa mmoja kati ya wale wengi ambao wanaendelea kufanya uwakala wa kampuni kwa kuuza bidhaa, lakini kwenye kila bidhaa pia kuna gawio lake pale.
Wao, kama nimekuelewa hivi ni kwamba kwa sisi wa Tanzania mnajua mawakala wengi sana.
Ndio.
Kuna kampuni nyingi sana za simu, kuna mawakala, unasikia wakala huyu anatoa IK pesa, B pesa au A pesa, vipo vingi sana, au ni mawakala.
Ndio.
Na sisi Jatu pia kwa sababu tunalima, au sio bwana? Unawezekana wewe uko hapa ni dalali wa magari, lakini mama kule nyumbani hana kazi, amekaa tu.
Ndio.
Lakini ukipata hisa zako, kwa sababu wewe ni mwanachama wa Jatu, unaweza ukawa wakala ukamfungulia mama duka la mazao, kwa sababu Jatu wanalima, wana mchele, sawa, wanaunga wa ngano, au sio bwana, wana mafuta ya alizeti, au sio bwana, kuna vitu vingi, kuna matunda, kuna mboga mboga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mama akikaa nyumbani anakuwa hakai tu, anaitwa Mama Mangi. Hata kama wewe ni Msukuma, lakini pale dukani unakuwa unaitwa Mangi, nipe kilo 2 za unga kutoka Jatu. Yaani maana yake wewe unakuwa ni dalali, unakuwa ni wakala wa nini? Wa Jatu. Kama nimekuelewa sawa.
Umenielewa vizuri. Kwa hiyo huu ndio wakati wako ama wasaa wako wewe mwananchi ambaye unanisikiliza sasa hivi kuweza kuwekeza ndani ya kampuni hii, kujipatia faida zote hizo ambazo nimezisema. Unajua, na mwisho wa kuchukua hisa hizi za Jatu PLC kwa shilingi 500 ni tarehe 14 mwezi wa 7.
14. Sawa sawa.
Inamaanisha kwamba pale ndio kitakuwa kizingiti kishawekwa pale, huwezi kuvuka tena. Kwa sababu hisa hizi ambazo unazinunua kwa shilingi 500 hisa moja zinaingizwa moja kwa moja kwenye soko la hisa la DSE.
Sawa sawa.
Inamaanisha kwamba zikiingia kule tena hazitouzwa kwa shilingi 500.
Yeah.
Zikiingia kule watu ndio watakuwa wanazimiliki zile hisa, na wao wenyewe ndio watakuwa wanapanga bei, bwana, mimi hisa zangu nahitaji niuze kwa kiasi fulani.
Tauza hivi. Sawa sawa. Kama nimeelewa ni kwamba leo tunakuletea hisa kwa shilingi 500.
Ndio.
Lakini hisa hiyo hiyo ambayo ni kwa shilingi 500 leo mwisho wake ni tarehe 14 mwezi wa 7.
Naam.
Ukitoka mwezi wa 7 kuendelea mbele, wakati wewe sasa ndo unasema unazihitaji hizo hisa, huwezi kuzipata tena kwa bei hiyo ya shilingi 500, kwa sababu hisa itakuwa inamilikiwa na mimi Nurueli, au itakuwa inamilikiwa na brother pale, au itakuwa inamilikiwa na dada yangu pale.
Ndio.
Kwa hiyo utazikosa kwangu, inabidi umfuate bro pale, yeye akakuuzie, au umfuate brother pale au dada pale ndio akuuzie, au uende katika wale na wanaitwa nani, wale wa masoko ya wale madalali wa hisa, mabroka, wewe ukanunue kule.
Ndio. Tunasema madalali ama mabroka
Ukienda kule sasa utaambiwa hisa hii inauzwa shilingi 7,000, wakati sisi tulikuja mpaka hapa tukakwambia inauzwa shilingi 500, tukakwambia toa shilingi 5,000, ambayo 5,000 hiyo wewe umeitumia kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi.
500.
Unawezekana umeshatumia 5,000 kama 5 au 6, alafu hazijakuzalishia zaidi ya kupoteza.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo tunachokushauri ni kikubwa tu kwamba jali sasa hivi, kwa sababu tumekuja sasa hivi, kililio kile ambacho tunakuambia sasa hivi wewe Mtanzania mwenzetu kwamba Jatu ni jenga afya na tokomeza umasikini, kwamba 5,000 yako tu ambayo wewe unaichukulia poa inaweza kukufanya na kukuheshimisha kuliko unavyodhania. Nimekuelewa nadhani?
Umenielewa vizuri.
Ndiyo.
Sasa basi, kwa hiyo mimi ninavyosema kwamba hisa moja ya 500 ikiingizwa sokoni kule, kwa mfano leo umechukua hisa moja kwa shilingi 500, zikasema hisa hizo zinaingizwa katika soko la hisa la DSE.
500 la DSE.
Ile 500 yako ambayo umeingiza leo kwenye hisa, kwenye soko la hisa kule, hisa ile ikapanda, hisa ya kampuni ya Jatu PLC ikapanda, hisa moja ikawa inauzwa mpaka shilingi 3,500.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inamaanisha kwamba wewe una uwezo wa kuiuza ile hisa na ukapata faida ya shilingi 3,000 nzima.
Yaani 500 inazaa 3,000. Nadhani Wachaga mpo hapa, Wanyakyusa mpo hapa, watu wa Iringa mpo hapa, wafanyabiashara makabila mengi mpo hapa.
Ndio.
Mnaelewa kwamba faida maana yake ni nini.
Kutoka 500 ukazalisha shilingi 3,000 katika biashara ya mangi, I say, yani ni faida ambayo hauwezi, na katika biashara nyingi haipo. Ukienda kwenye soda, ukienda kwenye vitu vingine vingi, ukiangalia, ukienda kwenye vile vimiminika, au sio bwana, kreti nzima unaweza kukuta faida ni 6,000. Sawa, lakini Jatu unaweza kununua kwa shilingi 500 moja ikakupa shilingi 3,000. Asafanya mara 10 ambazo zile ndio hisa zako za shilingi 5,000, alafu angalia faida ambayo umepata, niambie kama unaweza kuipata katika biashara gani kwa mfano. Nimekuelewa na Ndio.
Umenielewa vizuri. Kwa hiyo huu ndio wasaa mzuri jamani wa kuwekeza. Siku zote akiba haiozi.
Haiozi.
Yaani hiyo akiba ambayo inaoza ndio itabidi nishangae, ndio itakuwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
Yaani ndio kwa mara ya kwanza akiba ikioza. Kwa hiyo huu ndio wasaa mzuri kwa wewe kuwekeza ndani ya kampuni ya Jatu PLC.
Ndio.
Lakini pia maeneo haya haya tuna watu kuanzia tarehe 1 mpaka leo wako pale kuhakikisha kwamba watu wanaendelea kujiunga na kuweza kununua hisa hizi za kampuni ya Jatu PLC.
Ndio. Ndio.
Wako kwa pale, wakati unaingia pale, wale pale pale wako pale.
Wako pale. Ndio. Pale pale. Pale wale.
Wakiwa wanaendelea kuwaelimisha watu kuhusiana na buku 5 tu inatosha. Kwa hiyo kama leo tukiwa hatupo hapa, labda tumeondoka, ukawa unajiuliza sasa mimi jamani itakuwaje kuzipata hizo hisa za Jatu PLC?
Sawa sawa.
Unaweza ukaenda pale, kuna dada zangu wako pale na kaka zangu pia, wakiwa wanaendelea kuandika andika wale ambao wanahitaji hisa.
Ndio. Ndio.
Unaenda pale unaambia mimi na shida ya kujaza hiyo fomu ya hisa, watakujazia vizuri, utakuwa mmoja wa wanafamilia.
Yeah.
Mwisho wa siku utapewa risiti ambayo siku ya siku unakuja kuchukua certificate yako.
Sawa sawa.
Ehe.
Mwenye sikio,
Na asikie.
mwenye sikio.
Na asikie.
Nataka niwape zawadi moja kidogo. Nataka niwape zawadi kabla hatujaendelea.
Kabla tujaendelea.
Nahitaji mtu ambaye hajaelewa ana swali.
Naitwa Mkapa.
Mheshimiwa Mkapa, karibu sana.
Asante. Mimi nilitaka kujua kwamba baada ya kuweka hisa, labda pengine nikitaka kujua hisa zangu zimefika kiasi gani nitafanyaje? Na pili, nitaka kujua kwamba baada ya kuweka hisa pengine nataka kuvuna sasa hisa, ni utaratibu upi nitautumia ili niweze kuvuna hisa?
Umemwelewa?
Swali la kwanza amesema, swali la kwanza alisemaje tena?
Amesema hivi, anataka kujua hisa zake. Sawa.
Atajuaje ameweka shilingi ngapi au hisa zake ziko ngapi?
Ameweka shilingi ngapi, atajua vipi?
Aha.
Hilo ni la kwanza.
Yaani
Swali la pili, kwa twende kwa la kwanza.
la kwanza ile ile.
Hilo la kwanza.
Ameuliza kwamba leo ameweka hisa, atajuaje kwamba ameweka hisa zake ngapi?
Yeah. Ndio.
Tunaposema hisa moja ni 500, kwamba tunakuhesabia wewe, let's say labda umeweka hisa za 5,000. Kwenye 5,000 ni hisa 10. Yaani unajijua kabisa hapa mimi kwenye 5,000 yangu hapa hisa zangu 10 ziko hapa. Umeweka shilingi 20,000, tunajua kwamba hisa zako zimefika ngapi? 20. Si ndio? Labda tuseme 20, sio 20, 40.
40.
Ehe, kwenye 20,000 ukiweka 25 inamaanisha kwamba hisa zako zimefika 50.
50. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kwenye 500 moja tunahesabu kwamba ni shilingi, ni hisa moja. Umeelewa vizuri? Na hapo unaposema kwamba utajuaje sasa hisa zako zimepanda, si ndio?
Ndio.
Unataka sasa kuzivuna. Ni moja kwa moja ukiwa unaangalia katika mtandao, sawa.
Kuzivuna.
Ukiachana na mtandao, pia kwenye vyombo vya habari wao wanaonyesha masuala mazima ya hisa.
Ndio.
Kampuni fulani sijui imepandisha hisa zake, hisa zake zimefika fulani, wao wanatoa. Lakini pia kwenye nani yenyewe, mtandao wenyewe wa DSE, soko la hisa hili la Dar es Salaam, waga wanaweka matukio mazima kuhusiana na hisa, sawa. Ukiingia pale moja kwa moja unaandika tu Jatu, unakuta na hisa za Jatu ziko pale. Hisa leo hisa za Jatu zinauzwa shilingi ngapi? Let's say labda ni 4,500. Sasa pale yanakuwa maamuzi ni ya kwako wewe kwamba nahitaji sasa kuzivuna hizo hisa, leo hisa zimepanda sana. Moja kwa moja unachukua kile cheti chako unakuja kwenye ofisi zetu ambazo zinapatikana pale PSSF House pale floor nambari 6.
Ndio. Ndio.
Ukifika pale unaambia bwana, mimi nahitaji kuzivuna ama kuuza hizi hisa zangu, na moja kwa moja utapatiwa kile kiasi cha pesa ambacho wewe ulikiona kwamba hisa zilipandia kwa kiasi kile. Umenielewa vizuri?
Yaani manake pia hata kama ukifika pale ofisini, sawa, hata kama umetaka kuziuza hisa zako, Jatu kama Jatu wanakutafutia dalali nani? Dalali fulani anaweza kauza hisa za fulani, dalali fulani anaweza kaziuza hizi hisa kwa kiasi fulani.
Ndio.
Ndio. Yaani wewe uhangaike, yaani wewe unakunja nne, alafu dalali wanapatikana kutoka Jatu, na wewe mambo yako unayotaka kwa siku hiyo yanakuwa. Kaka, umenisoma? Swali la pili, una swali jingine? Mwingine mwenye swali?
Waitwa nani?
Pasco Msandawe.
Pasco?
Msandawe.
Msandawe, mambo vipi?
Fresh.
Haya, niambie mwanangu.
Bana, mimi na swali moja kwamba hichi kikundi ambacho ukijiunga sawa, kama CRDB NMB wanakuambia hadi uende na kitambulisho sijui cha kuzaliwa sijui na leseni sijui ndio ili uweze kujiunga. Nyie vipi hiyo? Hivyo vipengele hamna au vipi?
Maandishi yote ya kujulisha kwamba wewe unaenda kuchukua fomu ya kujipatia hisa za Jatu PLC. Unaenda wewe kama wewe katika benki ya NMB, unaenda wewe kama wewe, kama ni DCB, unaenda wewe kama wewe, unaambia bwana, mimi nahitaji tu kujaza hiyo fomu, wala hawana maneno mengi, watakuelekeza jaza hivi, jaza hivi, jaza hivi, jaza hivi. Kwa hiyo haina haja ya mambo mengine yote ambayo unayasema hapo.
Alidi Alidi Subali.
Nani? Anaitwa Subaru. Haya.
Mimi nitakuuliza kama umenunua hisa afu baadaye ukawa nje labda ya mkoa huu hapa, unawezaje sasa kuendelea na mambo hayo ukiwa nje ya mkoa, au labda ofisi zenu zipo Tanzania nzima au mpaka uje?
Ofisi zetu zipo Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania.
Hata
Ana uwezo wa kumiliki hisa kutoka ndani ya kampuni ya Jatu PLC.
Nauza mwanangu.
Kwa hiyo mabroka hapo nchi nzima, mabroka wako wewe na cheti chako tu kile, ile ndio mtaji wako kwako wewe, ile ndio mambo yako, ile ndio kila kitu chako, cheti tu. Sawa. Kwa hiyo unaweza ukauza ukiwa sehemu yoyote ile, hata ukiwa nje ya nchi huko unaongea tu na mabroka Tanzania, bwana, mimi nahitaji kuuza hisa zangu. Sawa, mabroka huko wanakufanyia kazi, mwisho wa siku pesa yako inaingia moja kwa moja huko huko uliko.
Mkutano! Mkutano! Mkutano!
Inatosha.